Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, bado tunatambaa kuangalia neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuangalie hadithi ya Abi Abdillahi Al-Jadali, anasema ya kwamba sa'altu Aisha radhiyallahu anha an khuluqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abi Abdillahi Al-Jadali anasema nilimuuliza mama Aisha radhiyallahu anha kuhusiana na tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akasema ya kwamba lam yakun fahisha wala mutafahisha wala sakhaban fil aswaqi wala yajzi bisayiati sayyi'a walakin yafu wa yasfah. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Ahmad na vile vile al-Imamu Tirmidhi na vile vile al-Imamu Tabarani katika Al-Awsat, al-Imamu Tabarani katika Makarimul Akhlaq na vile vile al-Imamu Al-Baihaqi katika Dalailun Nubuwah. Baada ya kuulizwa mama Aisha radhiallahu anha kuhusiana na tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema lam yakun fahisha wala mutafahisha. Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anafanya mambo ya uchafu, mambo ya kipuuzi, mambo ya kipumbavu, mambo ambayo hayana maana yoyote. Ilikuwa sio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sifa yake ni nini? Tabia nzuri, kinyume chake sifa mbaya mbaya, sifa za upuuzi, mambo ambayo hayana maana yoyote, alikuwa hashughuliki nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile alikuwa hana sifa ya sakhaban fil aswaqi, kupiga piga fujo sokoni, ongea ovyo mpaka kila mtu anajua kwamba hiyo ni sauti ya fulani. Alikuwa sio hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika mambo ambayo alikuwa anasifika nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, neema kubwa, kana alikuwa halipizi kisasi. Eti unamfanyia ubaya na yeye anakufanyia ubaya, alikuwa hana hivyo, hana hiyo sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kuna baadhi ya watu Allah tabaraka wa taala waongoze, ukimkosea kidogo tu basi utaliona, utaona cha mtema kuni. Anakotena anakula kiapo, wallahi sikubali, utaniona mimi ni nani, utanijua mimi ni nani. Anatua mambo ya ajabu, matusi, mtoto wa haram, wakati yule anayemwambia si mtoto wa haram, lakini hasira zimepanda. Malaya mkubwa, wakati yule anayeambiwa sio malaya, utaniona mimi ni nani. Mtu anavua shati au kwa hasira anachana shati, anatafuta kama ni chuma, anatafuta kama ni gongo, anatafuta kama ni nini, anampiga yule mtu. Nini? Mtu ametereza kidogo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halipi, hatoi kisasi, halipizi ubaya kwa ubaya. Eti unamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akutukane kwamba sahir, wewe ni mchawi mkubwa, mwanga, mrozi, wewe ni kahin, wewe ni kohani mkubwa, tapeli, nini, muongo. Eti nakwambia hata wewe ni muongo, hata baba yako ni muongo au mama yako ni muongo. Alikuwa hana hiyo sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukisema anakusikiliza, ukimaliza anakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze. Kwa sababu yeye ni neema, neema. Mvua ni neema. Kwa hiyo mvua inaponyesha watu wanapata neema ya maji, wale ambao wamelima wanapata neema, mazao yanaota. Wakati mwingine baharini kule au ziwani, mvua ikinyesha inakuwa ni sababu ya neema ya mboga kupanda. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema kutokana na akhlaki, kutokana na tabia. Yatakiwa Waislamu tuige hii neema tulioletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin yafu wa yasfah, Mtume anasamehe, Mtume hajali sallallahu alaihi wasallam. Umemkosea, hasemi kitu, anakuombea dua kwa Allah. Tumuigeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.